Sasa naomba nitoe tu rai kwa viongozi hasa vijana, ni vizuri nafasi hii tuliyopewa na Mheshimiwa Rais tukaitumia vizuri na hasa tukaleta matunda makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anatarajia kwetu sisi vijana, na hasa kuzingatia falsafa yake ya Watanzania kwamba ni nini vijana tunatakiwa tuongoze. Kama tunavyojua viongozi wastaafu ni muhimili mkubwa wa taifa letu, kwa sababu walikuwa viongozi huko nyuma. Kwa kuna baadhi ya mambo yani lazima tuwafuate wao, watatuongoza kwamba hiki kinatakiwa kiende hivi na kile kinatakiwa kiende vile. Viongozi wastaafu ni kama wazazi. Ni sawa wewe leo umekuwa kijana, umefanikiwa na nini, lakini bado una wazazi. Wazazi ni muhimili mkubwa kwako. Yaani wazazi huwezi kuwatupa. Kwa wazazi ni sawa sawa tuna viongozi wastaafu. Ni vizuri tukawaenzi na ni vizuri tukafuata ushauri wao pia kwenye mambo ya kiuongozi na mambo mengine ya kitaifa pia. Kama pengine mtu mwingine anaweza asiwachukulie kama ni viongozi wastaafu au asiwachukulie kama ni walikuwa ni viongozi, ni ushauri tu wale watu tuwatumie pale ambapo inabidi katika kuleta maslahi makubwa ya taifa letu pia. Labda ni uelewa wa Watanzania the way yule kiongozi alivyoongea. Ni kweli kwa kawaida mtu ukishakuwa umestaafu ni vizuri sasa ukatumia vizuri ustaafu wako, lakini masuala mengine ya kufuatwa juu ya serikali yetu, juu ya nchi yetu, wala hilo sio kosa kwamba pengine mstaafu kuna jambo moja mbili tatu unaweza kutoa ushauri, unaweza kutuelekeza, hilo sio kosa. Lakini kosa linavyokuja ni kwamba kiongozi mstaafu anavyotaka kuendelea kuwa kiongozi. Yaani kwa mfano nyinyi leo ni mwandishi wa habari umestaafu, bado unataka akija mwandishi wa habari mwingine bado unataka na wewe uende kule, yaani kama na wewe bado ni mwandishi wa habari. Labda hicho ambacho watu hawakuelewa kwamba ukishakuwa umestaafu, ile nafasi ambayo ulikuwa nayo by position ujue tayari na mtu mwingine, wewe utahitajika kwa maana ya ushauri, ila sio kuitumikia tena ile nafasi. Hiyo ndio nadhani watu hawakuelewa vizuri. Leo kama mimi nilikuwa mwalimu, sio kwamba naendelea tena kufundisha darasa lile lile, nimeshastaafu. Kwa hiyo nitashauriwa tu kwamba bwana, maandalizi ya hili ulikuwa unafanyaje, nitaelekeza, lakini sio kwenda tena kufundisha ambalo somo tayari yule mwalimu yupo. Yeah. Ya hapo issue ni namna ya kutoa ujumbe labda, lakini pia namna ya kutoa ujumbe, lakini namna ya wajumbe wanavyouelewa ujumbe. Yaani kuna mambo makubwa mawili. Mtoaji anaweza kuwa yuko sahihi, lakini wale wanaopokea ujumbe wanaweza kuwa wako tofauti. Lakini kama nilivyoeleza hapo mwanzo, dhana ni kwamba kama mtu umestaafu nafasi yako, sio kwamba uelewe bado upo na nafasi ile kuitumikia kwa wakati ule, bali utakuwa mshauri juu ile nafasi uliyokuwa nayo kwa yule mtu aliyopo kama kiongozi kwa sasa. Na tumeona Mheshimiwa Rais anapenda sana kuwatumia wastaafu. Tuna washauri ambao ni wazee, kimsingi walishastaafu. Tuna mtu ambaye alikuwa katibu mkuu kiongozi, lakini ni mshauri wa rais sasa. Pale CCM tuna mzee Kinana, bado naye alikuwa ni kiongozi zamani, lakini bado anatumika kama kiongozi kwa sasa. Na nini maana yake ni kwamba bado tunawajali hawa watu na bado tunajua wana nafasi kubwa ya kuiongoza taifa letu kwa maana ya ushauri. Cha kwanza, kwa nature ya falsafa ya rais wetu, kiukweli rais wetu habezi wapinzani. Siku zote wanatuambia wapinzani ni jicho ambalo wanaweza kaona ni jambo gani wana CCM hatujalifanya, wakilisemea ndio na sisi pale tunashtuka tunalifanya. Kwa dunia ya sasa, yani upinzani hatuwezi tukaupinga. Upinzani ni muhimu kwa sababu wanakuonyesha makosa yako. Sisi kama binadamu tunajijua kwamba yani huwezi kujua, yani huwezi kuona mapungufu yaliyopo nyuma yako. Lazima awepo mtu mwingine aangalie kwamba bwana, shati uliovaa leo huku nyuma kuna doa. Kwa hiyo mimi kama kijana naamini upinzani ni muhimu kwa sababu ni jicho ambalo linatuonyesha mahali fulani ambapo tunakosea. Na wakati mwingine tunapata hata fursa ya kupata kura zingine kwa sababu wakiibua wao, tukijibu kwa ufanisi na kwa vitendo, tayari tunakuwa tumepata hata wapiga kura walio wengi kwa sababu ya kukiamini kile kitu pia. Kifalsafa anaweza yuko sahihi kwamba hatuoni zile function vya vyama vya upinzani. Na ni kweli hata mimi hilo nalithubutu kusema kwa sababu hatuoni ule mchango wao mkubwa juu ya taifa letu. Wao kama wapinzani nini wanatakiwa wakifanye? Kwa sababu kuna mambo mengine inafanya serikali pengine inakosea, lakini wenyewe wapo na hawachukui action. Ndio hicho ambacho tunakijua dhana ya upinzani, kwa sababu lazima aikosoe serikali iliyopo ili na wewe aweze kupata fursa kama anataka kutengeneza serikali.
Lakini vyama vya upinzani vipo.
Vipo, lakini havifanyi kazi yake inayostahili.
Kitu ambacho pekee huwa napenda sana kukililia ni jambo la kituo au kitovu cha utalii mkoa wa Iringa. Jambo lile lingefanyika lingeleta tija kubwa sana kwa mkoa wetu wa Iringa. Kwanza lingefungua fursa kubwa sana ya kiuchumi, kwa sababu tungepata watalii, vijana wangeajiriwa na nini huko, na bado tungeibua hata fursa zingine za kiutalii. Tuna kitu kinaitwa Isimila, lakini unavyozungumza by dunia, yani watu hawakijui. Tuna Kalenga, lakini by dunia watu hawajui. Watu wanajua tu National Park. Kwa hiyo tukifungua kile kitu kitaleta tija sana kwa nyanda zetu za juu za kusini, lakini pia kwa mkoa wetu wa Iringa.